Siku moja wadada wawili wapo katika lifti au eleveta, wanakutana na mwanaume, wanaanza kumtamanisha. Unajua walikuwa wanamtamanisha nini? Ehe, karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Mwanaume mmoja anakutana na wanawake wawili wakiwa katika eleveta. Hawa wanawake walikuwa wanakula ice cream. Walianza kumtega baba wa watu, baba wa watu akaingia katika mtego. Baadaye akajiona ndakuwa mzembe sana nikiwaacha hawa mabinti, mimi nimekamilika. Basi jamaa akaona hawa mabinti wanahitaji niwape kitu roho inapenda bana. Akaona mimi nimeoa nifanyaje? Akatoa pete akaificha, akasema leo ni lazima kieleweke, kivumbi na nyasi. Sasa huyu jamaa alivyoona hawa wanawake wanamuhitaji, wanahitaji huduma yake, aliwafuata hadi katika chumba ambacho wameingia, naye akaingia. Wao wakasema, hey gentleman, wewe ni mwanaume halisi, unaonekana uko vizuri sana. Basi leo tunahitaji tufurahi na wewe tukufaidi. Ah, jamaa akaona nyie msinitanie nyie. Kabla hajaendelea, mke wake akampigia simu. Jamaa akaona sasa wife anataka kuingilia mambo yangu. Akamwambia mke wangu, nipo barabarani na kuna foreni kubwa sana, kwa hiyo nitachelewa kurudi, nipe kama masaa mawili matatu hivi ndakuwa nimerudi. Sasa wale wanawake, mmoja akasimama akamfuata jamaa akamwambia, basi vua, hatuwezi tukaenjoy leo ukiwa na nguo. Jamaa kwa sababu ni muhuni na uhuni upo katika damu, akaanza kuvua bana. Kavua koti, kavua shati. Mwanamke akamwambia vua na hiyo suruali. Jamaa akavua, akavua hadi nguo ya ndani kabisa. Kitu kilichotokea, yule mwanamke akazichukua zile nguo, akaenda kufungua dirisha, akazitupa nje. Hi, jamaa akashangaa inakuwaje tena? Hawa wanawake misiuka nini? Basi wanawake wakafanya harakati, wakamtoa jamaa nje, wakamfukuza. Jamaa akatoka nje ya mlango akiwa uchi, yani hajavaa nguo yoyote ile, na wakamfungia mlango. Sasa jamaa akawa anahangaika, itabidi afanye vipi ili ajinusuru, atafute nguo zingine haraka sana avae. Kumbuka wakati huo yupo uchi wa mnyama, hajavaa nguo yoyote ile. Ndani ya muda mchache anatokea mhudumu katika hiyo hotel, anamuuliza vipi, mbona hujavaa nguo? Kumbuka jamaa hajavaa nguo yoyote ile. Jamaa anasema aisee, naomba unisaidie, sina nguo yoyote ile, nimeporwa nguo zangu, kuna vibaka wamenichukulia nguo zangu, wamenipora. Kwa hiyo naomba unisaidie nipate nguo tu nijisitiri. Kama hautanisaidia mimi nitatembea mtaani bila nguo yoyote ile. Akiwa anamuonesha Sasa yule mwanamke akaona basi sawa, ngoja nikusaidie. Akamuita jamaa akamficha katika lile dude ambalo wanawekeaga nguo chafu. Akawa anamsukuma kuelekea katika sehemu ya washing machine ili akampatie nguo avae. Jamaa kweli akafika katika chumba cha kufulia nguo, akapewa nguo akavaa, akapendeza, akawa amevaa ki gentleman. Akatoka akiwa amependeza na amevaa vizuri sana, akapewa hadi viatu bana. Sasa akamshukuru sana yule mwanamke, akamwambia umeniokoa we mwanamke, wewe ni mwanamke wa maana kabisa, wewe ni mtu wa maana kabisa. Mwanamke akasema nashukuru sana, basi hapa unaweza ukaondoka. Sasa jamaa baada ya kupewa nguo akawa anahitaji kuondoka. Mwanamke akamuita akamwambia, we baba wewe unaenda wapi? Hauhitaji paja langu wewe. Jamaa alivyoona paja akili zote zikaruka, akachanganyikiwa. Ila wanaume nyie, Mungu wenu anawaona. Sasa jamaa baada ya kuona paja akachanganyikiwa na akasahau nini ambacho kilimkuta kule chumbani hadi wakamtupia nguo zake nje. Akamwambia, vipi unataka? Wewe mtoto mrembo wewe, na nilishakutamani wewe. Basi kama unataka kitu roho inapenda, mimi nipo tayari kwa ajili yenu muda wowote ule. Alafu nilikuwa nakupenda, ni vile tu nilikuwa sijakwambiaga. Wanaume ni waongo nyie, aisee, sijawahi kuona. Basi mwanamke akamwambia kuna chumba ambacho ni chumba kipo tu, huwa hakitumiki, kipo kwa ajili ya emergency. Akamchukua jamaa wakaenda hadi katika hicho chumba wakaingia. Basi yule binti akaanza kumseduce jamaa, anampigisha story mbili tatu. Anamuuliza kwamba hivi wewe una mke? Jamaa anajichana tu, mimi na mke, lakini huwa anamsaliti sana mke wangu kwa sababu kuna muda mwingi huwa ananifuatilia, hivyo ananipa nafasi kubwa sana ya mimi kumsaliti na asinishike. Mwanamke akamuuliza, umemsaliti mara ngapi mke wako? Akasema almost kila siku namsaliti.
Kwa sababu yeye ananichunguza sana, basi mimi namkomesha. Bana we, mwanaume alijimaliza akazungumza maneno mengi sana. Basi mwanamke akamwambia, mimi nakuhitaji na nahitaji tufurahi wote siku ya leo, unipe kitu roho inapenda baba wewe. Stories zikawa ni nyingi sana. Mwanamke akaenda juu kwa jamaa, wakawa wanaendelea kupapasana, wanatoma sana, stori za mapenzi zinaendelea, wawili hawa wakiwa wanazungumza kuhusiana na mambo ya kimahaba. Bana we, ndani ya muda mfupi sana mwanamke akawa anatokea nyuma ya pazia, kumbe mke wake alikuwa yupo pale na alikuwa anamrekodi jamaa. Jamaa akashtuka na akashangaa sana kwamba nini ambacho kinaendelea. Mimi na imani ungekuwa ni wewe mwanaume, yule mwanamke mhudumu inawezekana angeshakula vibao vinne pale pale bila ya kupoteza muda. Basi yule mwanamke akanyenyuka akakimbilia upande aliopo mke wake, na mke wake akaanza kuzungumza na mume wake. Upo kwenye foreni, hii ndo foreni ambayo inakusubirisha. Jamaa akajaribu kuzungumza na mke wake kwamba mke wangu, naomba nisikilize, huu ni mtego, nimeleweshwa, nimepewa madawa ya kulevya, hapa sijielewi. Akasema unajielewa vizuri tu, huu mchezo nimeutega toka mwanzo, ukiwa katika lifti ama eleveta, nimeutengeneza mimi kwamba uwe katika eleveta, wale wanawake watupe nguo zako, alafu huyu mwanamke aje akuokoe akupe nguo, alafu wewe si ni mpumbavu, wewe si una mahamu. Nikajua huyu mwanamke atakutega, utakubali tena, utasahau nini ambacho kilikutokea, na sasa hivi nimekukamata rasmi, hauna cha kuniambia chochote kile, mimi na wewe leo ndo mwisho, nahitaji talaka yangu. Jamaa akasema hapana, mke wangu usifanye hivyo. Mwanamke akamwambia nina ushahidi wako wote kwa kile ambacho umezungumza, kwa hiyo sikiliza hapa, tukutane mahakamani, mimi na wewe it's over, leo ndo mwisho wa penzi letu, sikuhitaji tena. Mwanamke huyo akawa anaondoka zake, akamsukuma jamaa kitandani, na kale kabinti kafanya kazi kakamsukuma, hao wakawa wanaondoka zao. Basi jamaa alikosa mke kwa sababu ya tamaa ya mwili na kile ambacho alikifanya akajutia katika maisha yake yote. Mimi na imani kupitia makala hii, hata kama ni wewe una tamaa za mwili kiasi gani, makala hii itakufundisha kidogo tu, itakupa funzo kubwa katika maisha yako. Pale ambapo unasaliti, utakuwa unaikumbuka makala hii kwamba ipo siku nitakamatika, na nikikamatika nitakuwa mdogo kama ilivyo Simba msimu huu. Basi mimi niwashukuru sana mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Mchezo wa mpira ni burudani tu, tusichukuliane kama ni uadui, wote tuzidi kupendana. Kama we ni Simba, basi tia emoji ya Simba hapo chini. Kama we ni Yanga, tia emoji ya moto katika comment. Basi mimi niseme nashukuru sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Godfrey. Siku njema iwe nawe. Basi niseme tu bye bye.